Shukran Steven Nzioka. Siku ya Alhamisi, Kenya ilijiunga na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya Nasuri ulimwenguni. Hii ni siku inapokusudiwa kutoa uelewa wa juu ya hali itakayoathiri wanawake 100,000 kwa mwaka na ugumu wanaopitia wakati wa kujifungua. Taarifa hii imeandaliwa na Miriam Agil na kuswahilishwa na Catherine Imurugat.
Kwa wanawake wengi, kuzaliwa kwa mtoto ni tukio la uchungu na la furaha. Kusubiri kuzaliwa kwa mwana kunaweza kuleta ufuraha. Huu unaashiria mwanzo wa safari mpya kupitia kina mama. Walakini, kwa wengine uzoefu sio wa kufurahisha, kwani huja na shida zingine za kiafya. Mojawapo ni hali ya nasuri.
Kwa tunasikia fistula fistula, lakini nikiuliza hata mzee nikaenda akamuuliza, nimeambiwa mimi nina fistula. Sasa fistula ni nini?
Rose hakujua kwamba ndoa yake ingekuwa na changamoto. Hakudhania kamwe kwamba siku moja mume wake angemwona kuwa si mwaminifu. Kulingana na Shirika la Afya Duniani, kati ya wanawake 50,000 hadi 100,000 ulimwenguni kote huathiriwa na nasuri kila mwaka. Huu ni mwanya usio wa kawaida kati ya sehemu za siri za mwanamke au njia ya mkojo au hata puru.
Nikiwa nina miaka ya 20 nikapata ujauzito, na mwaka huo huo wakati wa kujifungua nikajifungua mtoto wa kilo 3. Halafu wakati nilijifungua yule mtoto wa kilo 3 ilichukua muda mrefu sana kujifungua. Ilichukua kama masaa 40 na nina uchungu, naambiwa sukuma, lakini hakuna kitu kinatoka.
Bibi yangu akawa ni mwenye kulalamika ya kwamba tukifika pahali ya tendo la ndoa, yeye hata hulia kana kwamba tunaanza maisha. Basi kufikia hapo nikawa mtu mwenye fikira nyingi na nikawa namsingizia tu mambo, nasema labda pengine amepitia vichochoro vingine.
Ukuaji wa nasuri unahusishwa moja kwa moja na mojawapo ya sababu kuu za vifo vya uzazi.
Obstetrically speaking, the biggest causes of this fistula is obstructed labor. And obstructed labor is where the labor arrests and the baby is sort of impacted. The baby's head is impacted in the pelvis of a mother and is not exiting and stays there for a prolonged period of time.
Wanawake wanaopata nasuri hawawezi kudhibiti mtiririko wa mkojo au kinyesi, na huu husababisha aibu, kutengwa kwa jamii na shida zingine za kiafya.
Nilikuwa natoa baridi na njia ya mbele, pia na chembe chembe za choo. Pia wakati wa mwingine kama na mwana uchungu, kama nataka kujifungua, naweza fikia huo wakati wa kujifungua ikawa inatoka ile nyumba, badala ya yule mtoto hajatoka, natoka tayari ile nyumba, kumbe ni ile njia ilifunguka.
Inakadiriwa kuwa zaidi ya wasichana milioni 2 wanaishi na nasuri barani Asia na kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika. Cha kushangaza, nasuri inaweza kuzuiwa pia kuepukwa kwa kiasi kikubwa na kuchelewesha umri wa mimba ya kwanza, kukoma kwa mila hatarishi kama vile ukeketaji. Hata hivyo, umuhimu ni upatikanaji wa wakati wa huduma ya uzazi. Kuzuia nasuri huchangia moja ya malengo maendeleo endelevu. Nasuri inaweza kutibiwa kwa upasuaji. Hata hivyo, maelfu ya wanawake nchini Kenya wanaishi na unyanyapaa na hatari ya maambukizi ya pili kutokana na hali hii, kutokana na umaskini na ukosefu wa uhamasishaji.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu masuala ya afya ndipo nakamilisha taarifa zetu za.